Hivi tumefunga kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu au hakuna tunachokifanya, bali tunashinda na njaa, tunapata faida ya kimwili? Kwa sababu kufunga kuna faida ya kiroho, ya kiimani na kuna faida ya kimwili. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawa amefunga saizi anapata faida ya kimwili. Nitakuja kufundisha hivi vitu taratibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, Surati al-Baqara sura ya pili aya 183. Allah Tabaraka wa Taala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, Surati al-Baqara sura ya pili aya ya 183. Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah tabaraka wa taala ameanza na herufi ya. Hii kwa Kiarabu inaitwa harfu nida, ni herufi ya wito. Mwenyezi Mungu anawaita enyi mlioamini, mlioamini, enyi mlioamini. Sasa inawezekana wewe kwenye huu wito haumo, haufungi. Kama wewe hujaamini, unashinda na njaa, haufungi, hauko kwenye siyamu, kama wewe sio mwaminio. Sasa kuamini tutakuja kueleza vizuri ni nani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameeleza mtu ambaye ana vigezo vya kufunga, aliyemwamrisha kufunga, kwa sababu kufunga ni faradhi, ni amri, kama Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaikumusiyam, ni lazima kwenu kufunga, enyi mlioamini, ni lazima kwenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyokuwa, kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yenu. Kwa hivyo funga ipo toka enzi na enzi. La'allakum tattaqun, ili mpate uchamungu, ili mpate uchamungu. Kwa hivyo ninachokusudia kuzungumza hapa ni wewe Muislamu uliyefunga, criteria, vigezo, ruhusa ya wewe kufunga unayo au umevamia ibada zisizokuhusu? Kwa sababu ipo harfu nidaa pale inasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio amini, kutiba alaikumus siyam. Kwa nini Mwenyezi Mungu kalazimisha watu kufunga? Kabla tujaangalia kwa nini Mwenyezi Mungu kalazimisha watu kufunga, kwanza tuangalie ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Historically, yani kihistoria, funga imefaradhishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wafuasi wake maswahaba walipewa amri na Mwenyezi Mungu kufunga mwaka wa pili hijiria. Unaitwa mwaka wa pili hijiria, mwaka ambao Mtume alikuwa amehama kutoka Maka, ametoka Maka ambapo amefanya kazi ya kuhubiri imani miaka 13, akahamia Madina ambako aliishi miaka 10. Mwaka wa pili akiwa Madina unaitwa mwaka wa pili hijiria, ndipo amri inashuka ya wale Mtume Muhammad pamoja na wafuasi wake wakiwa wanaamrishwa wao kufunga. Nini maana ya imani? Yaani aliyeamini ni nani? Aliyeamini ni yule anayesema la ilaha, la ilaha illa Allah. Hii ndiyo imani. Sasa watu leo wamefunga lakini hawana imani hii. Ilimgharimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba miaka 13 Kuitwa waumini, kwa sababu aya zote ndani ya Qur'ani zinazosema ya ayyuhalladhina amanu zote zimeshuka Madina. Maka hakuna aya iliyoshuka Mungu anaita waumini, kwa sababu walikuwa hawajawa na vigezo vya kuitwa waumini. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda safari ya Isra na Mi'raj, kule akapewa aya mbili za mwisho za Surati al-Baqara. Zile ndizo zilizompa Mwenyezi Mungu alitoa certificate, alitoa cheti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba wake kwamba sasa wameamini. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli ila akhiri al-aya. Kwa hivyo kabla ya mtume kwenda safari ya Isra na Miraji kulikuwa hakuna waumini. Mwenyezi Mungu alikuwa anazungumza ya ayuha nasu, enyi watu. Ndivyo alivyokuwa na adresi watu wa Mungu wa Mtume Muhammad pamoja na wafuasi wake, ya ayuha nasu. Sasa yule aliyetakiwa kufunga ni yule aliyekanusha kwamba la ilaha illa Allah, hakuna Mungu apasaye kutumikiwa, kuabudiwa isipokuwa ni Allah, isipokuwa ni Mungu wa pekee. Kwa hivyo lazima ukanushe kwamba la ilaha illa Allah, hakuna Mungu wa pekee, hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah, yani Mungu wa pekee, wa Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo wewe unakubali kwamba anayekufundisha imani hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unakuwa mfuasi wake, chochote atakachokuambia unatii na kufanya. Hivi ndivyo alivyofundisha tauhidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 13 akiwa Maka. Tauhidi maana yake kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu anayesema la ilaha illa Allah, ambaye amemwamini Mungu wa pekee na amemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayeitwa katika aya hii kufunga ni yule ambaye anayejua kwamba Allah kwake ni nani? Allah kwake ni Al-Malik. Al-Malik. Yani ukisema la ilaha illa Allah, maana yake wewe unasema kwamba Al-Malik ni Allah, Maliki yaumiddin, Maliki nas, Rabbu nas, Ilahi nas. Yani wewe huna hofu, huna wasiwasi kwamba Al-Malik ni Allah tabaraka wa taala, yani mtawala, mfalme, the one who possess the sovereign of this world is Allah, yule anayemiliki dola ya dunia nzima hii, mtawala, mfalme wa dunia hii, mfalme wa watu ni Allah tabaraka wa taala. Wewe ukisema imani hii, manake unasema Allah ndiyo mfalme, ndiyo mtawala. Na kama yeye ndiyo mtawala, Allah ni Al-Hakam. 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 Ukisoma ndani ya surati Al-An'am aya 114 utaona habari za Al-Hakam. Allah sifa zake, miongoni mwa sifa muhimu ni Al-Hakam. Yeye ndiyo judge, yeye ndiyo lawgiver, yeye ndiyo mtungaji na mpanga sheria kwa wale waliosema kwamba yeye ndiyo mfalme. Na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya surati Isra aya ya mwisho kabisa, walam yakun lahu sharikun fil mulk, hashirikiani na yoyote katika masuala ya utawala. Na kama wewe unasema la ilaha illa Allah, kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa isipokuwa ni Allah, kwamba Allah yeye ndiye Almaliki, ndiyo Bwana, ndiyo mfalme, ndiyo mtawala hapa duniani, basi wewe unafuata hukumu na sheria ambazo amezitaka yeye, kwa sababu yeye pia ni Al-Hakam. Kwa hivyo wewe unakuwa umeamini kwamba hapa duniani hautaishi kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Wewe ndio unakuwa qualified kusema wewe ni muamini, ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hivyo mtu yoyote leo hii Anayefuata sheria ambazo si za Mwenyezi Mungu, kwake Allah sio Al-Malik, kwake Allah sio Al-Hakam, huyu ni muongo wa imani. Huyu anana vigezo vya kufunga, anashinda njaa. Huyu hana vigezo vya kufunga, anashinda na njaa. Ndio maana wale waliokataa ilishuka mpaka lakum dinukum waliya din, Suratul Kafirun, kwamba sisi hatutaishi nje na maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, ya Mungu wa pekee aliyeumba mbingu na nchi, anayeyatoa hapa duniani kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo pale Maka wakawa wanamtaka mtume ashirikiane nao katika mambo mbalimbali ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ikashuka lakum dinukum waliyadini. Kwa hivyo katiba, sheria mama ya wafuasi wa Mtume Muhammad, wale wanaosema la ilaha illa Allah, katiba yao katika maisha ya hapa duniani ni Qur'an. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hao ndio wacha Mungu. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema aya 185 akasema shaharu ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi huu wa Ramadhani ndipo Qur'ani ilianza kushuka. Mtume kakutana na malaika Jibril Jabal Hira ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Fihi alquran unzila fihi alquran hudan linnas, ambayo Qur'ani ndio mwongozo, ndio katiba, ndio sheria ya watu wote duniani. Kwa hivyo leo mtu anayesema ya ayyuhalladhina amanu, anayesema mimi ni muamini, kutiba ni lazima kwangu kufunga, alafu anaishi chini ya mfumo wa maisha ambao Allah kwake sio Al-Malik, sio Al-Hakam, huyu mtu yuko anashinda na njaa. Huyu mtu wa Islamu yuko anashinda na njaa, hajaitwa yeye, kwa sababu wale waliokataa mfumo wa maisha kwa muda wa miaka 13 walipita kwenye mitihani mikubwa sana, maisha ya mateso Mtume na maswahaba wake pale Maka, mpaka wakafanya hijra kuelekea Madina, kutengeneza kuwa, kutengeneza nguvu ya kuweza kwenda kufight, kupigana, kuhakikisha kwamba Allah almulku lillah, utawala ni wa Mwenyezi Mungu. Mwaka wa pili hijiria ndio inakuja amri ya wao kufunga. Kwa nini hawakuruhusiwa kwenda kupigana vita kabla hawajafunga? Kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani ndipo walipokwenda kushinda vita vya Badri baada ya siku 17 za saumu. Kwa hivyo leo duniani hakuna anayefunga, tunashinda na njaa. Hauwezi kuwa muumini wa kweli unafunga wakati unaishi katika mfumo wa demokrasia, mfumo wa demokrasia, mfumo wa utawala wa shetani. Demokrasia ni shirki, ni kufuru ambayo inamkataa Mwenyezi Mungu kama Al-Malik. Demokrasia ni mfumo wa utawala unayekataa Mwenyezi Mungu kama Al-Hakam. Kama wewe unaishi chini ya mfumo huu, ina maana wewe hujaitwa kufunga mwezi wa Ramadhani. Yaani huu ndio ukweli. Huu ndio ukweli, mpendwa ndugu yangu Muislamu uliyefunga, huu ndio ukweli. Kama hauko katika akili hii, wewe uko unashinda na njaa. Ndio maana watu wamefunga, ndio maana watu wamefunga, lakini riba ziko pale pale, kufuru na shirki, vitendo vya liwati, fahsha, madhambi makubwa makubwa yanaendelea hivi sasa duniani na watu wako wamefunga. Wanawake kuwatawala wanaume, watu wamefunga. Yaani hili jambo la kufuru hii ya shirki ya mambo ya utawala na hukumu tumeshindwa labda kuielewa, hata kuelewa kwamba ni laana Muislamu ni laana katika Uislamu wanawake kuwatawala wanaume. Hata hili tumeshindwa kuelewa. Hata hili tumeshindwa kuelewa. Sasa nusura yetu katika haya tufanyeje? Tushike silaha twende tukapigane? La, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wanazalna alayka alkitaba Tibiana likulli shay'in. Huu ni wakati wa kujua tunaishi dunia gani. Mwenyezi Mungu aliteremsha kitabu cha mtume, kitabu hii Qur'an, tibiana likulli shay'in, kina maelezo ya kila kitu. Sasa wewe ukishika silaha ukaenda kupiga, si ukaenda Al-Shabaab, si ukaenda, si ukaanza movement ya harakati al-khilafa ya kushika silaha kupigana, utapigwa, kwa sababu wakati huu sio wakati wa kushika silaha kupigana kwenda kuitafuta Qur'an kutawala. Hakuna, huu sio wakati huu. Sasa tufanyeje katika mazingira haya? Tuendelee kufunga wakati tumetawaliwa na wanawake? Tuendelee kufunga wakati tuko chini ya maisha ya riba? Tuendelee kufunga wakati kumejaa makasino kibao, mapombe kibao, kumejaa wanawake wanatembea uchi, fahsha kila kona? Tuendelee kufunga tu bila kuiuliza Qur'ani tufanyeje? Ndio somo hili usitoke mpendwa, nitaendelea taratibu. Kwa hivyo yule aliye na criteria na kigezo cha kufunga ambaye Allah anamuita hapa ya ayyuhalladhina amanu, ni yule ambaye amekanusha. Hii inaitwa nafyu la, yani nakataa kabisa. Wewe unayesema Allahu akbar, Allahu akbar, unasikia adhan alafu unafuata mfumo wa demokrasia, unatawaliwa na wanawake. Wewe usifunge, unapoteza muda mpaka umuulize Mwenyezi Mungu nifanyeje. Tumezungukwa na pombe kila mahala. Leo kuna misikiti, yani ukuta wa msikiti ni bar, ni gesti. Wanawake wanatembea uchi, wanawake wanaotawala wanaume leo. Arrijalu qalwamuna ala nisa, haipo, imebaki nyumbani kwenye familia. Nje huku wanawake ndio wanaongoza wanaume. Hata hili tumeshindwa kuona. Na hili linahitaji kabisa tutafute aya na hadithi za maswala haya ya feminist revolution, mapinduzi ya haki za binadamu, yani haki sawa kwa wote. Mambo yaliyoanzia Beijing, China, shetani aliyeanzisha Beijing Conference imeondoa utaratibu wa Mungu wa mwanaume kumtawala mwanamke. Leo tunaishi kwenye maisha ya kufuru na shirki, alafu watu wanaitana misikitini kwenda kusali, wanaitana misikitini kwenda kufunga na kulishana iftari. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, Suratul Kahfi aya ya 103, anasema kul, sema we Nabii Muhammad na wale wote wafuasi wa kweli wa Mtume Muhammad, tuseme hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, hivi nikutajieni waliopata hasara katika vitendo vyao vya kumwabudu Mungu. Yani hizi ni aya za nyakati za mwisho. Suratul Kahfi ni sura kwa ajili ya mambo ya nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho kuna watu watakuwa na hasara. Yani mtu kafunga kumbe apati asaumu li wa ana ajizi bi. Mwenyezi Mungu anasema funga ni yangu na mimi ndio nitakayelipa, lakini ulipi chochote unashinda njaa. Hal nunabbiukum bil akhsarina amala, ni hawa watu wa leo ambao sisi leo tunafunga wakati hatuna criteria ya kuitwa ya ayyuhalladhina amanu. Hii harfu nidaa ya imeita wale ambao walikataa kufuru, walikataa shirki, ashabul kafi, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Walikuwa ni vijana kama ashabu kafi waliokataa mfumo wa demokrasi, mfumo wa utawala. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Caesar, Roman Empire, Caesar, na pale Jerusalem pale alikuwa anaweka mtu gavana wake, mwawetu wakina Pilato, wakina Pilato, wakina Herode, wale vile titles zao. Lakini bosi wa Roman Empire alikuwa anaitwa Caesar. Caesar alikuwa anakuja kutembelea pale katika yale mazingira walikuwa wanaishi wale vijana, wakakataa, wewe huwezi kuwa mtawala, wewe huwezi kuwa Mungu. Haya ndio mambo yale ya Firauni, ana rabbukumul ala. Mfumo wa demokrasia, wale wabunge pamoja na viongozi wa nchi wanasema sisi ndio Mungu wenu wa juu. Wabunge wote ni miungu, viongozi wa nchi ni miungu. Wale wanaotunga, waliokaa kutunga sheria, Wamebeba hakam, wamebeba sifa ya Allah ya Al-Hakam. Yule anayesema mimi ndio nitaleta maendeleo kwenu wote, amebeba sifa ya Al-Malik, yeye ndio mtawala. Mbaya zaidi, tukatawaliwa na wanawake. Watu wamefunga. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mwenyezi Mungu anasema ni wale ambao juhudi yao katika maisha ya dunia imepotea bure. Kuna watu tablighi, kuna watu wanafanya dawa. Leo Qur'ani, kuna watu wanaandaa mashindano ya watu kuhifadhi Qur'ani, lakini anayosomwa ndani ya Qur'ani hawayaishi. Hii Qur'ani imeshuka ndani ya mwezi wa Ramadhani hudan linnas, lakini leo ndani ya mwezi wa Ramadhani ni mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, wakati ile Qur'ani sio huda linnas, sio mwongozo wetu, sio katiba yetu, sio maisha. Hatuishi kwa mujibu wa ile Qur'ani. Tunaandaa mashindano leo, mashehe kazi yao ni kuorganize mashindano ya Qur'ani. Wale wanafanya juhudi katika maisha ya dunia. Mwenyezi Mungu anasema wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sunna, nao wanadhani kwamba wanafanya kazi nzuri sana. Yaani kuna mtu saizi anaandaa mashindano ya Qur'an, anadhani anafanya jambo jema mbele ya Allah. Kuna mtu amefunga anafuturisha watu, anadhani anafanya mambo mema mbele ya Allah. Kuna mtu anasali tarawehe hajakosea na tahajudi, anadhani anafanya jambo jema sana, lakini yuko kwenye kufuru na shiriki, fahsha kila mahala. Wanawake wanatawala wanaume leo. Yuko mtu ghairi lmaghdubi alaihim wala dhalina msikitini. Kunu maa sadiqina, huu ndio ukweli. Mwenyezi Mungu anasema tuwe pamoja na wale wa kweli. Ina maana tumeamua kuangamia. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, Mwenyezi Mungu anasema hao ni wale waliozikanusha, makafiri ni wale waliokanusha ishara za Mwenyezi Mungu. Kama huu mfumo wa maisha leo Muislamu ambaye anaishi ndani ya mfumo huu, Mwenyezi Mungu anasema ni kafiri. Kafaru biayati rabbihim waliqaihi, na hawa wanakataa kwamba watakutana na Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema alam tara ila alladhina yazumuna annahum amanu bima unzila ilaika wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila taghut. Hivi umewaona, alam tara, hivi wewe Mtume Muhammad pamoja na wafuasi wako mmewaona wale ambao yazumuna, wanadai annahum, kwamba wao amanu ni waumini, wamefunga, wanadai wao ni waumini, wamefunga, wanadai yazumuna bima unzila, wameamini bima unzila ilaika, yale yaliyoteremka kwako wewe Nabii Muhammad. Tunao leo watu wanajidai kwamba wameamini yale yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad. Wama unzila min qablika, na yale yaliyoteremshwa kabla, wanamwamini Nabii Ibrahim pamoja na manabii wote mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini shida ya hawa watu, Mwenyezi Mungu anaeleza yuriduna ayatahakamu ila taghut. Hawa watu utawaona hukumu yao, katiba yao ni katiba ya taghuti, ya shetani, demokrasia. Kwa sababu katiba hii tunazoishi za wanadamu duniani zinasema mwanaume na anaweza akatawaliwa na mwanamke, yaani mwanaume na mwanamke ni sawa. Lakini Qur'ani imesema walaisa dhakari kal untha, mwanaume na mwanamke sio sawa. Leo mashehe tupo, maustazi tupo, wanazuoni tupo, watu hifadhi Qur'ani wamejaza vyumba, vimejaza vitabu vya taalimu mbalimbali, lakini haya mambo husikii watu wanazungumza, husikii watu wanazungumza maneno haya.
Mwenyezi Mungu asema yuriduna ayatahakamu ila taghut, hawa watu wameamua kuhukumiwa na taghut. Wakad umiru ayakfuru bihi, watu wameamrishwa, wafuasi wa Mtume Muhammad wameamrishwa kukataa mfumo huu unaofanya mwanamke atawale wanaume. Wameamrishwa wafuasi wa Nabii Muhammad kukataa hivi vitu. Wameamrishwa wafuasi wa Nabii Muhammad waumini kukataa hukumu ambayo ni laisa, sio ya Allah. Waqad umiru an yakfuru bi. Leo watu hawapo waliokataa, alafu wanasema la ilaha illa Allah. Tunasikia adhana kila siku, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa huu mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, muutumie vizuri sana. Kama unanielewa maneno haya, we niandikie tu kwenye hiyo WhatsApp, tukae kwenye grupu tuangalie tufanyeje. Qur'an ina namna ilivyoelekeza watu waishije katika kipindi hiki. Ndio maana nilikuwa nawauliza habari za wa innahu la ilmu lisa, hakika yeye kuja kwake Isa bin Maryam ndio nusura ya maswala yote ya kiyama, ndio ishara ya maswala yote, sababu hizi zote ni dalail za kiyama. Nusura yenu ni Isa bin Maryam, kwa sababu aliyeleta haya mambo yote ya feminist revolution, ya wanawake kutawala wanaume, ya riba, ya demokrasi ni Dajjal. Tuko chini ya Dajjal, tuko chini ya fitnatul Masihi Dajjal. Sasa bila Isa bin Maryam utatoboaje wewe? Utatoboaje katika maisha haya? Hakuna harakati inaweza ikatoboa katika mfumo huu. Ndio maana watu waliokwenda kwenye masuala ya khilafa wote wamekufa, vikundi vyote vile vilivyokuwa vimetengenezwa Marekani leo hamna kitu. Sijui Alshababu, sijui nini. Leo wako wapi maanswari? Leo wako wapi watu waliokuwa wajifanya watu wa harakati? Leo wako wapi wa harakati wa tauhidi? Wako wapi leo? Wanaua watu bila kufuata maelekezo ya Qur'an. Wengine ambao bado wapo, wengine tunawasikia sikia Msumbiji huko. Kufuru kubwa hii. Hawafuati hii Qur'an. Wameamua kufuata utaratibu. Utaratibu Qur'an imeeleza wa innahu la ilmu lisa. Ndio maana huu mfumo wa Masihi Dajjal, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni Isa ibn Maryam, Isa mwana wa Maryam. Sasa hii ni ilmu, wa innahu la ilmu lisaa. Kwa nini Waislamu hatutaki kusikia kwamba hiko ilmu ndani ya akhiru zaman inayemuhusu Isa ibn Maryam, ambayo inakupa wewe namna ya kukataa mfumo huu na kutokuwa ndani ya mfumo huu wakati unaishi humu, ili uwe salama na somu zako zifungwe na kila kitu. Lazima uwe na kitu unasema ashhadu anna Isa Rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min Allah. Ni hadithi ya Mtume iko ndani ya Sahih Bukhari. Imeanza aya inasema wa innahu la ilmu lisa. Sasa Uislamu umeshatushinda, tunatawaliwa na wanawake, tuko kwenye riba, tuko kwenye kufuru za mambo ya demokrasia, tuko kwenye kufuru za fahsha, uchafu, kila kona kumejaa uchafu. Hatutaki kuisoma Qur'ani, baada yake tunafanyaje? Tunamezesha watoto Qur'ani na kukusanyana uwanja watu 70,000 kwenda kusikiliza Qur'ani, na anayezungumzwa mle ndani hakuna kinacho. Hatujafanana Wayahudi wale ambao Mwenyezi Mungu amewapigia mfano kama mapunda, wamebeba vitabu lakini hawavifuati. Wayuridu shaitanu ayudhillahum dhalalan baida. Hawa watu wanaokataa ukweli huu wameamua kumkhiari na kumfuata shetani awapoteze katika upotovu wa mbali sana. Waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Kwa hivyo huu ulikuwa ni ujumbe kwa ajili ya watu ambao leo wako wanashinda na njaa wakidhani wanafunga, lakini Mwenyezi Mungu amesema la'allakum tattaqun. Kwa hivyo mwaka wa pili hijiria, kwa wale wafuasi wa Mtume Muhammad waliokuwa pale Madina pale, ndipo Mwenyezi Mungu aliwaletea ibada ya swam, kwa sababu takwa inaondosha hofu ya kusimama haya mambo kuyafanyia kazi. Kwa hiyo unaacha kula na kunywa ili kutomruhusu ibilisi kuactivate your blood system, akutie hofu, kuondosha hofu. Kwa hiyo siku 17 Wakaamrishwa kushika panga kwenda kufumua uchafu wote uliokuwa unafanywa na watu pale Maka. Kwa hivyo takwa ni imani, ni level ya juu, kwa sababu level ya imani ziko tatu. Kuna Uislamu, kuna imani na kuna takwa. Hizo ni level, kama mtu anavyokwenda sekondari akaenda high school akaenda master, ni level za imani. Kuna huda linnasi wa bayinati minal huda wal furqan. Ndio maana Umar al-Faruq akaitwa al-Faruq. Kwa hiyo level za imani kuna huda, kuna bayina, kuna furqan ndani ya Qur'ani. Ni level hizo za education, ni level za ilmu ndani ya Qur'ani. Ziko tatu. Unaanza huda linas, unakwenda kwenye bayinati minal huda, alafu unakwenda kwenye PhD furqan. In tattaqullah yaj'al lakum firqan. Mkiwa wacha Mungu, Mwenyezi Mungu ataweza kupambanua. Leo tumeshindwa kupambanua kwamba wanawake sio sawa kutawala wanaume. Tumeshindwa kupambanua hilo. Leo tumeshindwa kupambanua kwamba tuko chini ya mfumo wa tawaghuti wa hukumu ambayo sio ya Allah. Tumeshindwa kupambanua. Tunafunga ili iweje wakati imani hatujapata? Kwa hivyo takwa inamuondosha mtu hofu ya kuogopa viumbe, kuogopa wanadamu. Nani mwanadamu leo ataishi hapa duniani milele? Hata uwe mtawala, hata uwe mbabe kiasi gani. Tumemzika juzi Dr. Magufuli hapa. Alikuwa ni amiri jeshi mkuu. Ameenda na nini? Wewe unapoteza Uislamu wako, wewe mwanamke unapoteza Uislamu wako, wewe mwanaume unapoteza Uislamu wako kwa sababu ya vyeo vya siku tatu hivi. Wako wapi leo wanawake wacha Mungu wa kuzungumza mambo haya? Wako wapi wanaume wacha Mungu wasiokuwa na hofu ya viumbe wakawa na hofu ya Allah kuzungumza mambo haya? Hivyo kama umenielewa, wewe niandikie tu kwenye WhatsApp huko, tutafundishana namna ya kuijua nusra yetu ni Isa bin Maryam, kwa sababu hii ni mtihani wa Masihi Dajjali, ndio huu tumeshapigwa wote. Tunaswali unasema Allahumma inna a'udhu bika min fitnatil masihi dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat. Ndio hii fitna, tumeshaangamia. Dajjali kaishatupiga wote, tuko chini ya Dajjali sasa tunamwabudu Dajjali, Mungu mmoja, Mungu jicho moja, ndiye anayetutawala dunia. Kwa hivyo inshallah tutakuja kuendelea kadiri Allah atakavyotuwezesha. Enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, enyi mlioamini ni lazima kwanza kufunga. Usifunge wakati wewe Allah kwako sio al-Malik, Allah kwako sio al-Hakam, mpaka ujue ufanyeje katika dunia hii. Usifunge wewe wakati wewe unatawaliwa na wanawake. Wanawake wanatutawala. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni viongozi wa wanawake. Wanawake wameumbwa kuwa wasaidizi wa wanaume. Inapotokea last say ni mwanamke, hiyo ni laana. Mtume amesema ni laana, na hiyo jamii ambayo inaishi hivyo haiwezi kufanikiwa. Ni maneno ya Mtume mtukufu wa daraja. Wako wapi wanawake wanaosimama katika haya? Wako wapi wanawake kama akina Bi Asia waliosimama kukataa Firauni kwamba yeye ni mtawala? Wako wapi leo wanawake? Wako wapi wakina Bi Sumaya? Wako wapi wakina Bi Khadija leo wanaosimamisha Qur'ani? Wako wapi wanaokataa kwamba wanawake hawawezi kutawala wanaume? Wako wapi leo? Wakaongea na wanawake wenzao kwamba tunaidhalilisha, tunainajisi Qur'ani. Sisi Waislamu wenyewe tumefika hatua tunainajisi Qur'ani. Wako wapi wanawake leo? Wako wapi wanaume wakina Umar bin Khattab, wakina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wafuasi wa Mtume, wafuasi wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wako wapi leo wanaosema ukweli huu? Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nabu'atha rasul. Mwenyezi Mungu awapelekei watu adhabu mpaka apeleke mjumbe. Tukiyapuuza haya, mjue waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yani tukiyapuuza ukumbusho huu, Basi tusitarajie mbele amani ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusikia na kutii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.